Everyone hold the word. Nena na moyo wako, moyo wangu. Unajua Daudi alikuwa ananena na moyo wake na ikamfanya ili awe vile Mungu alivyotaka. Kila wakati unanena na moyo wako, moyo wangu tulia, na ukaweze kupokea neno ambalo limeletwa siku ya leo. Hilo neno ni kwa ajili yako na kwa ajili yangu, na tutalipokea na litadumu kwa moyo wetu na litaleta mabadiliko. Glory be to God.
Hallelujah.
So ingawa tumechukua time ya bishop wetu, lakini tutamuongezea time kwa sababu sisi ndio tumechukua, lakini Roho Mtakatifu pia kuzuia pia ni ngumu. Glory be to God.
Amen.
I can feel the presence of Lord is within us and is here. And if you can feel that presence together with me, do not move up and down. Glory be to God.
Amen.
That's why we have been giving 5 to 10 minutes ili ukaweze kujisaidia, ukaweze kufanya yale ambayo ingekufanya utoke wakati wa neno. Naye wakati wa neno ningewasila kwamba mtulie, kwa sababu Mungu ametumana kwa ajili yako na kwa ajili yangu. Neno ni letu, na nashukuru Bwana kwa ajili ya hayo neno. Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Basi tunataka kukaribisha my bishop, our bishop of Nairobi East. Tunampenda sana, anatuongoza katika njia za Mungu, njia za kiroho. Tangu nikae chini yake, hakika nimeona mabadiliko kubwa. Naye hata kama adui ananivamia, lakini neno yale ambayo yanatoka kwa kinywa chake linanitia nguvu, linanitia uwezo, na ninaendelea kukaa chini ya Mwenyezi Mungu kila wakati. Glory be to God.
Hallelujah.
So sitapoteza wakati, bali tuweze kusimama ndiposa tuweze kukaribisha bishop wetu akaweze kutunenea. Tupigie Bwana Yesu makofi. Haleluya, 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 haleluya. Simama tu. Haleluya, haleluya. Glory be to.
Praise and worship team. Asante sana kwa kutuongoza vyema. Bwana awabariki sana sana. Endeleeni kuinuka katika jina la Yesu.
Amen.
Bwana asifiwe. Najua ya kwamba kuna mengi ambapo Bwana amewatayarishia na naenda kutimiza katika jina la Yesu katika maisha yenu.
Amen.
Hii kanisa haitabaki vile ilivyo katika jina la Yesu.
Amen.
Lazima tusonge mbele, lazima tuinuke katika jina la Yesu, kwa sababu najua kwamba wewe na wewe na wewe na mimi Bwana ametuita. Bwana asifiwe, ndiye aweze kutuinua kutoka level moja ya glory hadi ingine. Praise the Lord. We have been called to move from one level of glory to another. And I know, just geukia tu mtu mwambie, you are rising to the next level of glory.
Amen. You are rising to the next level of glory.
Ambia mwingine unainuka katika kiwango kingine cha utukufu katika maisha yako.
Amen. Unainuka katika kiwango
Cha utukufu katika maisha yako.
cha utukufu katika maisha yako.
Katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu.
Maana wewe ni zaidi ya mshindi.
Maana wewe ni zaidi ya mshindi.
Haleluya.
Haleluya.
Amen. Bwana awabariki sana. Ningetaka tuingie katika neno. Au mimi naitwa, kwa wale ambao wangapi hawajawahi kuniona? Hujawahi kuniona maishani mwako. Leo ndio siku ya kwanza unaona mtu anaitwa Bishop. Oh, mnanijua? Oh, Bwana awabariki sana. Praise the Lord. Na nipewa salamu zenu nisisahau na Reverend Catherine, my wife, Atajiunga na sisi afternoon. Najua kwamba Bwana atatubariki sana. Bwana asifiwe. Amen. Wacheni tuingie katika maandiko kabla hamjaketi. Matthew chapter 16 tusome from verse 13. Pastor alikuwa anatamani sana niwafundishe kuhusu nini? Building a healthy church. Si ndivyo?
Yes.
Bwana asifiwe. Building a healthy church. Na hiyo ndio nitafanya leo asubuhi, leo na masaa ya jioni. Bwana asifiwe. So Matthew chapter 16 verse 13, Biblia inasema, when Jesus came into the region of Caesarea Philippi, he asked his disciples, saying, Who do men say that I, the Son of Man, am? So they said, some say John the Baptist, some Elijah, and others Jeremiah, or one of the prophets. He said to them, But who do you say that I am? Simon Peter answered and said, You are the Christ, the Son of the living God. Jesus answered and said to him, Blessed are you, Simon Bar-Jonah, for flesh and blood has not revealed this to you, but my Father who is in heaven. And I also say to you that you are a Peter, and on this rock I will build my church, and the gates of Hades shall not prevail against it. Father, I bless your name and I exalt you because of your word. You worthy of all praise, you worthy of all glory. Thank you, dear loving God, because this is your church. You are the one God that is building it, dear loving Master. And I bless your name and I exalt you, for the gates of hell shall not prevail against this church, O God.
Amen.
I come against the strong man of Ruai who have been fighting this church, O Lord and my God. I come against him right now. I destroy him by his powers. I render him powerless in the mighty name of Jesus. Lord and my God, I rule this church from his heart, from his grip, in the mighty name of Jesus. Now I decree and declare, this church shall flourish, this church shall grow, this church shall rise again in the mighty name of Jesus. Men and women shall come to worship God in this mountain in the mighty name of Jesus. Signs and wonders shall happen in this mountain in the mighty name of Jesus. Souls of men and women shall be changed and transformed in this mountain in the name of Jesus. Men and women shall be healed in this mountain in the name of Jesus. Many shall be delivered in this mountain in the name of Jesus. Oh, blessed be your holy name. Lord my God, I praise you. The gates of hell, the gates of hell, the gates of hell shall not prevail against this church in the mighty name of Jesus. Lord, I give you honor. Lord, I give you praise. I glorify you and I magnify you. I exalt you, Lord and my God. I adore you, Lord and my Savior. For a new chapter is opening. A new chapter is opening. A new chapter is opening in this church now. In the mighty name of Jesus. Our heavens are opening. This day, in the mighty name of Jesus. Glory and honor be unto you. You're worthy of all praise. You're worthy of all glory. Blessed be your mighty name. Blessed be your holy name. Thank you, dear loving Master. I honor you, Lord, and I bless you. Exalt and adore you, King. Glory and honor be unto your name.
Yes.
Yes, Lord, for all you've done, and for all you're doing, and for all you're going to do. Be glorified, be magnified. In Jesus' name we pray. Somebody shout amen.
Amen.
Somebody shout amen. Can we raise our two hands to the Lord and give him a mighty hand? And tell him, thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. You're building the church. Thank you, Jesus. Blessed be your name. You are the King, you are the God. Thank you, dear loving Master. Blessed be your mighty name. In Jesus' name. Somebody say amen.
Amen.
Somebody shout amen.
Amen.
Amen means it is done.
Hallelujah.
Let it be so. And that's the way it shall be.
Yes.
The next time I'm coming here, you'll be looking for more space. In the mighty name of Jesus.
Amen. Amen.
Yes, I'm saying you'll be looking for more space.
Yes.
You'll be planning to expand the church.
Amen.
Because it will be full in the name of Jesus.
Amen.
Amen and amen.
That strong man of Ruai who have been fighting this church, his days are numbered.
Yes. Hallelujah.
In Jesus' name.
Amen.
Amen. You can have your seats now. So, we are talking about building a healthy church. Bwana asifiwe.
Hallelujah.
Now, pale tumesoma, Biblia imesema ya kwamba Yesu akakaa na wanafunzi wake, akaanza kuangalia, akawauliza, watu wanasemaga mimi ni nani? Bwana asifiwe. Watu wanasemaga mimi ni nani? Na kwa sababu wanafunzi wa Yesu walikuwa wanaishi na watu na walikuwa wanasikia vile wanaongeanga, wakaanza kumjibu. Wakamwambia, wengine wanasema wewe ni Yeremia, wengine wanasema wewe ni John the Baptist amefufuka, wengine wanasema wewe ni Elijah. Bwana asifiwe. Wengine wanasema wewe ni mmoja tu wa wale manabii walikuwepo. Lakini yeye akauliza, na nyinyi mnasema mimi ni nani? Bwana asifiwe. Najua ni rahisi kusema kile watu wanasema, lakini ni kitu kingine kuelewa ukweli wa mambo. Bwana asifiwe. Yeye akawauliza, na nyinyi mnasema mimi ni nani? Praise the Lord. Peter akahuishwa na Roho wa Bwana. Hakungojea wengine wajibu, yeye ndiye alikuwa wa kwanza kujibu. Akamwambia, wewe, you are a Christ, the Son of the living God. Bwana asifiwe. You are Christ, the Son of the living God. Hivyo ndivyo Peter alianza. Hakusema you are one of the great prophets. Hakusema wewe ni sauti nyikani. Alisema wewe ni Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Unajua wakati huo kulikuwa na Wakristo wengi wakati huo. Kulikuwa na Yesu wengi wakati huo. Lakini akatofautisha yeye na wengine wote. Akasema wewe ni Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Bwana asifiwe. Nao Yesu akamwambia, umebarikiwa sana wewe Simon, mtoto wa Yona, ba Jona means son of Jonah. Bwana asifiwe. Maana mwili na nyama na damu haikukufunuliwa wewe ya kwamba mimi ni nani, lakini Baba aliye mbinguni ndiyo amekufunulia wewe mimi ni nani. Bwana asifiwe. Na akasema, na kwa sababu ya hiyo ufunuo, mimi nasema wewe utaitwa Peter. Unajua mbeleni alikuwa anaitwa Simon. Akasema ya kwamba wewe utaitwa Peter kwa sababu ya hiyo ufunuo. Bwana asifiwe. Na akasema juu ya hii mwamba nitajenga kanisa langu. Hiyo jina Peter kwa Kiyunani inaitwa Petros. Petros mean a rock. Bwana asifiwe. Akasema kwamba kwa hii mwamba mimi nitajenga kanisa langu na malango ya kuzimu halitaliweza. Praise the Lord. So tunasema ya kwamba wakati Kristo anasema wewe ni Peter, ni juu yako nitajenga kanisa na milango ya kuzimu haitaliweza, hakuwa anamaanisha ya kwamba sasa Peter ndiyo atajengewa kanisa juu yake kama binadamu. Alikuwa anaongea kuhusu ile revelation Peter alipata ya kwamba Kristo ni nani. Bwana asifiwe. Hiyo revelation, huo ufunuo wa Kristo ni nani? Praise the Lord. Hapo ndipo kanisa la Yesu inajengwa. Hiyo ndiyo foundation. Bwana asifiwe. Kwa hivyo wakati ambapo tunaongea kuhusu a building a healthy church, nataka muelewe ya kwamba kanisa la Kristo liko na nini? Liko na sehemu mbili. Sehemu ya kwanza inaitwa foundation. Sehemu ya hiyo ingine ni ile mjengo inaonekana. Kila nyumba unasemanga ukweli wote ni parallel. Bwana asifiwe. Kila nyumba ambapo imejengwa vilivyo, ambapo imejengwa ya kukaa permanent, ambapo imejengwa inaweza enda orofa mingi zaidi, maana kanisa la Yesu lazima ziende juu kabisa. Bwana asifiwe, lazima ingie chini kwa msingi. So wakati anasema upon you I shall build my, upon this rock I shall build my church. Nataka uelewe ya kwamba Kanisa la Yesu iko na sehemu mbili. Iko na sehemu inaitwa foundation, iko na sehemu ingine ambapo ni ukuta, zile maukuta tunaona. Zile nyumba zote mnaona zimejengwa, ambapo ni za ghorofa ni kubwa. Kabla haijaanza kwenda juu, lazima iende chini kabisa. Bwana asifiwe. Unaenda kwa nyumba kama Times Towers. Si mnajua Times Towers?
Yes.
Wale ambao walikuwepo ikijengwa, ungesimama pale juu uangalie kule chini imeenda, Bwana asifiwe, imeenda several floors huko chini. Praise the Lord. Nasema nini? Ndio ianze kupanda iende juu vile ambavyo naiona chini iliteremka kabisa mpaka ikafikia mwamba. Praise the Lord. Maana ikiwa imejengwa juu ya mwamba, hata kukikuja earthquake, hata bomu ikirushwa, hiyo nyumba haiwezi anguka kama imejengwa juu ya mwamba, maana iko na msingi imara. Bwana asifiwe. So ndio nasema ya kwamba kanisa la Yesu ambaye yeye mwenyewe anajijengea, nayo pia iko na sehemu mbili. Iko na sehemu ya foundation na iko na ile mjengo ambapo unaonekana. Praise the Lord. Na katika hii ibada nataka tuangalie mambo ya foundation, maana naona time zimeenda sana. Alafu afternoon tutaangalia mambo ya mjengo. Tunajua hiyo mjengo unajengwa namna gani, anaujenga namna gani? Praise the Lord. Hii sasa kwanza tuangalie mambo ya nini? Mambo ya foundation. Alisema, I say you are a Peter, that is Petros, which means a rock. Bwana asifiwe. And upon this rock I shall build my church. So nimesema ya kwamba Kristo amejenga kanisa lake juu ya mwamba. Msingi wa kanisa lake uko juu ya mwamba. Bwana asifiwe. Na hiyo mwamba si tunajua ni yeye. Maana katika Ephesians chapter 2 verse 19, Biblia inatuambia, now therefore you are no longer strangers and foreigners, but fellow citizens with the saints and members of the household of God. Household of God ni kanisa la Mungu. Having been built on the foundation of the apostles and prophets, Jesus Christ himself being the chief cornerstone, in whom the whole building, being fitted together, grows into a holy temple in the Lord, in whom you also are being built together for a dwelling place of God in the Spirit. Bwana asifiwe. So ndio anasema ya kwamba ile msingi ambaye tumejengwa, Biblia inasema ya kwamba sisi, Bwana asifiwe, tuliacha kuwa wageni na wapitaji wakati tuliokolewa. We stop being strangers and foreigners when we get God born again. Tukawa wenyeji katika ufalme wa Mungu. Bwana asifiwe. Strangers and foreigners don't inherit, but sons of the kingdom do inherit. Bwana asifiwe. So hapa ndipo anasema ya kwamba sisi wageni tena, lakini sisi we are fellow citizens, we the saints and members of the household of God. Bwana asifiwe. Sisi ni fellow citizens. In other words, sisi ni wenyeji katika ufalme. Yale yote ambao Wayahudi waliahidiwa, yale yote ambao Jews waliahidiwa na Mungu, yale yote ambao yameandikwa kwenye Agano la Kale, unajua ilikuwa inaandikiwa wale wakati ambapo Kristo alikuja na akafa msalabani, akaondoa ile ukuta ulikuwa umetutenganisha na wao, tukaasha kuitwa wageni, tukaasha kuitwa wenyeji. Bwana asifiwe. Na kwa sababu hiyo Biblia inasema kwamba tukafanyika kuwa wa nyumba ya Mungu, tukafanyika kuwa wa jamii ya Mungu. Bwana asifiwe. Na anaendelea kutuambia kwamba na sisi tumejengwa juu ya msingi, na huyo msingi ni gani? We have been built on the foundation of the apostles and prophets, and Jesus Christ if you are being the chief cornerstone. In other words, he is part of that. Unajua cornerstone kwa wale ambao ni wajenzi ndio inaunganisha nyumba. Cornerstone ikiwa weak, hiyo nyumba haitasimama. Bwana asifiwe.
Cornerstone ndio nguvu ya hiyo nyumba. So ndio nasema ya kwamba yeye ndiye cornerstone. Alafu tukajengwa juu ya msingi ambaye ni wa manabii na nani mwingine? Na makuhani. No, manabii na nini? Na prophets. Bwana asifiwe. Nataka tuelewe ya kwamba wakati ambapo anaongea kuhusu manabii na prophets, we have been built on the foundation of the apostles and prophets, mitume na manabii. Anaongea kuhusu the new covenant and the old covenant. Bwana asifiwe. Ukiangalia katika Isaiah chapter 8 verse 20, Biblia inasema, to the law and to the testimony, if they do not speak according to this word, it is because there is no light in them. Bwana asifiwe. Agano la Kale lilikuwa linaongea kuhusu Kristo, lakini alikuwa amefichwa, hakuwa wasiwasi. Lakini Agano Jipya likamfunua Kristo, akaonekana jinsi alivyo. Ndivyo Petro anaulizwa, lakini nyinyi mnasema mimi ni akina nani? Bwana, mimi ni nani? Anasema ya kwamba wewe ni Kristo, maana tayari amefunuliwa. Praise the Lord. He has already been revealed. So nasema ya kwamba the prophets speak of Christ concealed, but the new covenant, the New Testament speak of Christ revealed. Bwana asifiwe. Na kwa sababu yeye ameshafunuliwa kwetu, tumemuelewa yeye ni nani. Hiyo msingi ndiyo tumejengwa juu yake. Bwana asifiwe. Na ukiangalia katika Luke chapter 6, pale ambapo Kristo alikuwa anaongea kuhusu msingi, mstari wa 46, Biblia inasema, but why do you call me Lord, Lord, and not do the things which I say? Whoever comes to me hears my sayings and does them. I will show you whom he is like. He is like a man building a house, who dug deep and laid the foundation on the rock. When the flood arose, the stream beat vehemently against that house and could not shake it, for it was founded on the rock. Bwana asifiwe. Sasa alikuwa anauliza, kwa nini mnaniita Bwana Bwana, lakini hamfanyi yale ambao nawaambia? Praise the Lord. Hapo ndipo alianza. Hakuanza tu na kuongea mambo ya msingi. Alianza na kwa nini mnaniita Bwana Bwana? Maana ukishajua yeye ni Kristo, mwana wa Mungu aliye hai, yeye ambaye alikuja akafa msalabani na kupitia kwa damu yake tukakombolewa. Bwana asifiwe. Tukakombolewa, tukapewa uzima wa milele. Nataka tuelewe ya kwamba kuelewa yeye ni nani, kumjua yeye ni nani, ndio inatuletea wokovu. Na ndipo Biblia inasema katika Romans chapter 10 ya kwamba ukimkiri yeye kama Bwana, alafu amini kwa moyo wako ya kwamba alifufuka kutoka kwa wafu, utaokolewa. Bwana asifiwe. Kwa hivyo wale ambao wanamuita Bwana Bwana ni wale ambao wamemtambua kwamba yeye ni Mwokozi wa maisha yao. Bwana asifiwe. Na hiyo jina Bwana, capital L O R O R D, small letters, maana yake ni Adonai. Adonai means my owner. Bwana asifiwe. Ila wakati ambapo wewe unampokea Kristo kama Bwana na mkombozi wa maisha yako, akisha kukuokoa wewe, Biblia inasema kwamba you are no longer your own. 1 Corinthians chapter 6 verse 19. Anasema ya kwamba you were bought at a price. For your body is the temple of the Holy I mean your body is the temple of the Holy Spirit. You are bought at a price. You are not your own. Glorify God in your body and your spirit, which are God's. Bwana asifiwe. Kwa hivyo wakati uliokolewa, nataka uelewe ya kwamba ni kununuliwa, ulinunuliwa na damu yake. Ukawa wewe ni mali yake. Ukawa wewe ni wake. Ni vile tu ukiolewa. Bwana asifiwe. Ni vile tu ukiolewa, wewe unabadilisha nini? Your ownership. Unatoka kwa mama, kwa baba, unaingia kwa mume wako. Si ndivyo?
Kuanzia wakati huo unajiitanisha na yeye, kwa sababu ulitolewa kule ukaletwa huku. Na Biblia inasema ya kwamba sisi wakati tuliokolewa, we were translated from the kingdom of darkness to the kingdom of his dear son. Bwana, tukahamishwa toka kwa ufalme wa giza tukaingizwa kwenye ufalme wa nani? Wa mwana wake ambaye anampenda. Na ndipo nataka uelewe, kama umeokolewa siku ya leo, you are not your own. Umenunuliwa kwa bei, mahali yako imelipwa tayari. Wewe uko na mwenye wewe ambaye anaitwa Kristo, na kwa sababu yeye ndiye mwenye wewe, Bwana asifiwe, ndio unamuita Bwana. Ukiomba, ukimtumikia, unamuita Bwana Yesu, si ndivyo? In other words, unamwambia I am yours, you are my owner. Bwana asifiwe, mimi ni wako, umeninunua kwa bei ambapo si ya dhahabu na fedha, ni ya damu yako ya dhamana. Bwana asifiwe. Aso ndio nasema ya kwamba kwa sababu hiyo ndio Kristo akawauliza, kwa nini mnaniita Bwana Bwana? Mnaniita tu Bwana Bwana, lakini hamfanyi yale ambayo nawaambia. Maana kama mimi ni Bwana, yapaswa nitiwe. I mean, yapaswa nifanye nini? If I am the Lord, then I need to be obeyed. Bwana asifiwe. Yale ambayo nasema yapaswa nifanye nini? Yapaswa muyatii kama mimi ni Bwana. Ni kama tu ukiajiriwa kazi jameni, na yule mkubwa wako akwambie fanya hii, fanya ile, unaweza enda umwambie sitafanya. Unaweza kuja baadaye umwambie nimesahau, ndio sikufanya hiyo, si utafutwa kazi. Bwana asifiwe. Nasema ya kwamba kwa sababu yeye ni Bwana, anatazamia, anatarajia yale yote ambayo anatuamurisha tuyafanye bila kubishana na yeye. Bwana asifiwe. Halo, mnasikia? Kwa sababu yeye ni nani? Kwa sababu yeye ni Bwana. Nao akasema nini? Hiyo mstari ingine anasema, I will whoever comes to me. Sio ndio hiyo mstari ingine inasema Luke 46, Luke 6:46, 47 now. Whoever comes to me hears my saying and does them. Kwanza tufikirie hayo. Whoever does what? Kama simuseme na nguvu. Whoever does what? Comes to me. And then does what? Akikuja anafanya nini? Anasikia. Alafu akishasikia anafanya nini ingine? Anafanya. Whoever comes to me hears my saying and does them. Hiyo ni mambo mangapi? Mambo matatu. Ya kwanza ni kuja kwake. Ya pili ni kusikia. Ya tatu ni kutenda. Bwana asifiwe. Sasa nasema huyo ambaye amekuja kwangu akasikia sauti yangu na akatenda neno langu, nitakuonyesha, nitamlinganisha na nani? Bwana asifiwe. Akasema ya kwamba anamlinganisha na nani? He is like a man building a house who dug deep and laid the foundation on the rock. When the flood arose, the stream beat vehemently against that house and could not shake it, for it was founded on the rock. Bwana asifiwe. Nasema ya kwamba yeyote ambaye anakuja kwangu, anasikia sauti yangu na anatenda neno langu, nitamfananisha na yule mtu ambaye, Bwana asifiwe, yule mtu ambaye akijenga nyumba yake akachimba msingi mpaka akafikia mwamba. Bwana asifiwe. Msingi wa hiyo nyumba ukawekwa juu ya mwamba. Wakati uliwekwa juu ya mwamba, hata nini, hata gharika ije, Bwana asifiwe, hiyo nyumba haiwezi tigizika, haiwezi anguka. Bwana asifiwe. So kwetu kujenga what? Kujenga a healthy church. Nataka tuelewe ya kwamba msingi ni kitu ya maana sana, Na ndipo Biblia inasema ya kwamba tumejengwa juu ya hiyo msingi. Bwana asifiwe. Ukiangalia katika 1 Corinthians chapter 3 verse 10, Biblia inasema, according to the grace of God which was given to me as a wise master builder, I have laid the foundation, and another builds on it. But let each one take heed how he builds on it. For no other foundation can anyone lay than that which is laid, which is Jesus Christ. Now, if anyone builds on this foundation with gold, silver, precious stones, wood, hay, straw, each one's work will become clear, for the day will declare it, because it will be revealed by fire. And the fire will test each one's work of what sort it is. If anyone's work which he has built on it endures, he will receive a reward. If anyone's work is burnt, he will suffer loss, but he himself will be saved, yet so as through fire. Do you not know that you are the temple of God, and that the Spirit of the Lord dwells in you? Bwana asifiwe. In other words, nataka tuelewe ya kwamba Paulo alikuwa anasema yeye kama nani? Master builder. Si tumeambiwa kwamba we have been what? We have been built on the foundation of the apostles and the prophets. Si Paulo was an apostle. Bwana asifiwe. Yeye mwenyewe anasema kwa sababu ya ile neema, maana hii mjengo inajengwa kupitia kwa neema, haijengwi kupitia kwa ufahamu wa binadamu. Ndipo Yesu akaambia Peter, si mwili na damu imekufunuliwa haya, lakini ni Baba yangu aliye mbinguni. Bwana asifiwe. Hii tunaijenga kupitia kwa neema, inajengwa kupitia kwa neema. Na mwenye kujenga ni nani? Bwana asifiwe. Wale watumishi wa Mungu ambapo Bwana ameinua. Maana ndio anasema ya kwamba ukisoma katika Ephesians chapter 4. Ephesians chapter 4, tuangalie mstari wa 11. Ephesians chapter 4 verses 11, ningetaka tuangalie ndio tuelewe kwa nini anasema I as a master builder. Bwana asifiwe. Kwa nini anajiita yeye ni mjenzi, na tunajua kwamba Kristo alisema ndiye anajenga kanisa yake. Bwana asifiwe. Si ni vizuri kufafanua hapo? Verse 11 anasema ya kwamba so Christ himself gave the apostles, the prophets, the evangelists, the pastors and teachers to do what? To equip his people for works of service, so that the body of Christ may be built up until we all reach unity in the faith and in the knowledge of the Son of God, and become mature, attaining to the whole measure of the fullness of Christ. Bwana asifiwe. So nasema ya kwamba wakati Paulo anasema I am by the grace of God as a master builder, I have laid down the foundation. Na anasema hakuna msingi ingine ambapo itawekwa isipokuwa ile ambayo imewekwa, ambaye ni Kristo mwenyewe. Bwana asifiwe. Kuna msingi ingine itawekwa. So ndio nataka tuelewe ya kwamba yeye Kristo akadelegate hiyo kazi kwa mitume, kwa manabii, kwa wachungaji na kwa walimu na kwa evangelist. Bwana asifiwe. Fanya nini? Kujenga kanisa lake. Halo?
Hello.
Si hiyo ndio anasema? To equip his people for works of service so that the body of Christ may be built up. Bwana asifiwe. Ili mwili wake, kanisa lake lijengwe. Kwa hivyo Paulo anasema mimi nikaweka msingi, na hakuna msingi ingine itawekwa isipokuwa ile ambayo imewekwa, ambayo ni Kristo. Bwana asifiwe. So ndio nawaambia ya kwamba hasa sisi tumejengwa juu ya hiyo msingi ambaye ni Kristo. Na kama tutajengwa juu ya msingi ambaye ni Kristo, lazima tuelewe hii msingi ni nini. Hii msingi inajengwa na nini? Hii msingi inajengwaje? Bwana asifiwe.
Paulo, nataka tuelewe pale mwanzo Yesu alisema nini? Kitabu cha Luke 6 kasema yule ambaye anakuja anasikia neno langu na anafanya nini na anatenda, nitamlinganisha. Praise the Lord. Yule ambaye anakuja anasikia na anatenda, nitamlinganisha. Nataka tuelewe ya kwamba msingi unakuwa laid down by sound doctrine. Bwana asifiwe. Ni vizuri sana kuwa na wachungaji na wahubiri wanakuja wanawa excite, wanawa inspire. Bwana asifiwe. Haleluya, mnanielewa? Lakini nataka tuelewe ya kwamba msingi unajengwa na nini? Foundation is built by sound doctrine. Na ndipo Paulo akawaambia katika kitabu cha Hebrews chapter 6. Angalia Hebrews chapter 6. Hebrews chapter 6. Paulo akawaambia verse 1. Therefore, let us move beyond the elementary teachings about Christ and be taken forward to maturity, not laying down again the foundation of repentance from acts that lead to death and of faith in God. Instructions about cleansing rites, the laying on of hands, the resurrection of the dead, and the eternal judgment. Nataka tusome kwa New King James Version. Therefore, leaving the discussion of elementary principles of Christ, let us go on to perfection, not laying again the foundation of repentance from dead works and of faith towards God, of the doctrine of baptism, of laying on of hands, of resurrection of the dead, and of eternal judgment. And this we will do if God permits. Bwana asifiwe. Nataka tuelewe hapa Paulo anasema ya kwamba tukishaacha mafundisho ya msingi kuhusu nini? Repentance from dead works and of faith towards God. Hiyo ni nini? Alafu akaendelea akasema ya kwamba na haya tutayafundisha Bwana akitukubalisha. Bwana asifiwe. Kwa hivyo nataka tuelewe ndugu zanguni ya kwamba ile msingi ambaye tunajenga inaitwa sound doctrine. Maana kile ambapo kimeaffect kanisa la Kristo inafanya kanisa lake lisiwe healthy ni kwa sababu limekosa sound doctrine. Bwana asifiwe. Na hiyo sound doctrine Biblia inasema nini? Haleluya, ni gani? Not laying again the foundation of repentance from dead works. Zamani mimi nilikuwa kwa kanisa ingine, sitawaambia ilikuwa inaitwa nani, maana mtasheka. Kwa sababu hata waleo wakati mwingine unaona kwa TV watu baada ya kwenda kwa kanisa na Bible wanaenda na mawe kama wamekosana. Kwa hiyo kanisa nilikuwa huko ndiko nilibatizwa. Bwana asifiwe. Nasema ya kwamba mafundisho ya msingi ni ya maana sana. Repentance from dead works. Na nilikuwa nasikia akitoa ushuhuda mtu anasemaje? Mimi nakaanga msalabani, naanguka nikiamuka. Haleluya. Mimi niko pale pale. Nataka tuelewe ya kwamba hiyo ndio tunaita msingi wa dead works. Bwana asifiwe. Of repentance from dead works. Haipaswi kuwa wewe kazi yako unaenda unatenda dhambi, unarudi unatubu, unarudi tena unatenda dhambi, unarudi unatubu. That's what the Bible is calling what? Repentance from dead works. Lazima utoke msalabani uingie kaburini. Ukishaingia kaburini ufufuke na Yesu. Bwana asifiwe. Najua Biblia inasema nini? Yesu akaambia Nicodemus, the book of John chapter 3 verse 3, unless you are born again, you shall not see the kingdom of God. Bwana asifiwe. Unless you are born again, you shall not see the kingdom of God. Praise the Lord.
What is being born again? Ni kuokolewa. Anasema usipookoka, usipozaliwa mara ya pili, hautauona nini? Ufalme wa mbingu. Akateremka verses 5. Akasema nini? Unless you are born of water and the Spirit, you shall not enter the kingdom of God. Bwana asifiwe. Tunaongea kuhusu nini? Kuhusu msingi. Nimesema ya kwamba it is sound doctrine. Hallelujah. So lazima tuondoke katika nini? Katika hiyo msingi ya nini? Ya repentance from dead works. Tuanze kutembea katika haki. Tuanze kutembea katika utakatifu. Bwana asifiwe. Tutoke kwa msalaba. Kristo alikaa kwa msalabani masaa chache sana, alafu akaingia kaburini, akakaa pale only 3 days. After that akafufuka, na yeye yuko hai mpaka wa leo. Bwana asifiwe. Now, why Biblia inasema ya kwamba haya mafundisho ya msingi ni kuhusu nini? Repentance from dead works and of faith towards God. Faith towards God. Si ndivyo? Nasema ya kwamba unatubu na unakaa pale kila wakati, unaenda unatenda dhambi, unarudi unatubu. Unaenda unatenda dhambi, unarudi unatubu, si ndivyo?
Yes.
Si ndio hiyo ya kurudi msalabani? Kukaa msalabani unaanguka ukiamka. Ambia mtu hakuna kuanguka tena. Lazima tuinuke tutoke msalabani, maana Kristo hakukaa msalabani, alikaa tu masaa matatu msalabani. Bwana asifiwe. Na kaburini alikaa siku 3. Praise the Lord. Na ndio Biblia inasema ya kwamba sasa ukishatubu, Bwana asifiwe, sasa lazima uingie kaburini. Hiyo kaburini unaingia ni gani? Nasema ukishatubu lazima uingie wapi? Lazima uingie kaburini kama Yesu. Kaburini nini? Unaingia kaburini namna gani? Ndio hiyo anaita nini? Baptism. Doctrine of baptism. Bwana asifiwe. Maana ubatizo ni nini? Unajua ubatizo ni nini? Ubatizo is spiritual burial. Spiritual burial. Angalia Romans chapter what? Angalia Romans chapter 6. Romans chapter 6. Mmefika hapo? Anaweza from mstari wa 3. Or do you not know that as many of us as we are baptized into Christ Jesus, we are baptized into his death? Therefore we were buried with him through baptism into death, that just as Christ was raised from the dead by the glory of the Father, even so we also should walk in newness of life. For if we have been united together in the likeness of his death, certainly we also shall be in the likeness of his resurrection. Bwana asifiwe. Mnaelewa sasa? So ndio anasema msingi wa kwanza tuache kufanya nini kila wakati, kukaa pale katika nini? Repentance from dead works. Tutaweza kuacha repentance from dead works kama tumekufa, lazima tuzikwe na yeye. Otherwise process ya salvation haitakuwa complete. Unajua ni kwa nini? Angalia Mark chapter 16. Mark chapter 16, hii ni maneno ya Yesu, si maneno yangu.
Mark 16 verse.
Mark chapter 16 verse 15. Yeye alisemaje Yesu?
Then Jesus said to them, "So wherever you go in the world, tell everyone the good news. Whoever believes and is baptized will be saved, but whoever does not believe will be condemned."
Hapo hapo. Bwana asifiwe. Ameambiwa fanya nini jambo la kwanza? Go into the world and preach the gospel to every creation. Maana kila mwanadamu ambapo aliumbwa na Mungu, yeye ni kiumbe cha Mungu. Bwana asifiwe. Kwa hivyo anasema twende ulimwenguni tukahubiri injili kwa kila kiumbe. Praise the Lord. Usimwogope hata kama yeye ni nani. Maana yeye ni kiumbe. Hata kama ni Muislamu, yeye ni kiumbe. Hata kama yeye ni atheist, yeye ni kiumbe. Bwana asifiwe.
Halo, tuko pamoja?
Yes.
Anasema ya kwamba enendeni duniani kote mkahubiri Injili. Alafu anasema mstari wa 16, he that believes and is baptized shall be saved. Yule ambaye ameamini. Uliokokaje? Wakati uliokoka uliokokaje? Romans 9 verse 10. No, ni 10:9. Inasema nini? If you confess with your mouth the Lord Jesus and believe in your heart that God raised him from the dead, you'll be saved. Biblia inasema hivyo. Biblia yenu inasema hivyo. Bwana asifiwe. Si wakati ambapo mtu anaokoka, si ndio tunamuita? Tunamwambia kuja. Tunamwelekeza katika ombi la toba. Bwana asifiwe. Tunamwambia fanya nini? Fungulia Yesu mlango wa moyo wako, aingie ndani. Unamwambia Bwana Yesu, nisamehe dhambi zangu. Bwana asifiwe. Kuanzia leo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Kwa hivyo tunakiri na mdomo ya kwamba yeye ni Bwana. Tunaamini na moyo wetu ya kwamba alifufuka kutoka kwa wafu, alafu tunaokolewa. Si ndivyo? Bwana asifiwe. So that's how we get born again. Sasa ndio nasema Kristo akasemaje? Akasema hiyo haitoshi. Na hivyo ndio nawaambia, this is what we call sound doctrine. Si ndivyo? Hiyo kutubu na kuokolewa haitoshi. Yapaswa uchukue hatua ingine. Ndiyo anasema yule ambaye ameamini. Si ndivyo? Alafu afanywe nini? Abatizwe, ataokolewa. So ndio nasema lazima tutoke msalabani, from repentance of dead works, tukufe na yeye katika ubatizo. Bwana asifiwe. Nasema tukufe na yeye katika ubatizo. Maana nimewaambia hapa ni Biblia inasema hivyo ya kwamba we are buried with him. Nani anazikwa? Si ni yule mtu ambaye amekufa? Si ni yule mtu ambaye amekufa? Si wewe wakati uliokolewa, si ulikufa kwa dhambi? Si Biblia inasema ya kwamba if any man be in Christ, 2 Corinthians chapter 5 verses what? 21. Verses 17. If any man be in Christ is a new creation. All things are passed away, all things are become new. Bwana asifiwe. Yeyote ambaye yako ndani ya Kristo, yeye ni kiumbe kipya. Ya kale yamepita, mengine yote mapya yamekuwa. Sasa niwaulize swali. Wakati mtu anakufa tunasemangaje?
Rest in peace.
Don't we say he has passed away? He has passed on. Hello?
Hello.
Si mtu akikufa tunasemaga nini? Si tunasemaga he is passed on. Ama he has passed away.
He has passed away.
Si hiyo ni the same same word ambapo imetumika hapa. Bwana asifiwe. Ya kwamba yeyote akiwa ndani ya Kristo, ya kale amekwisha.
Amekwisha.
In other words, yule mtu wako wa kale anakuwa marehemu. Na kwa sababu yeye ni marehemu, lazima apelekwe kaburini. Na hiyo kaburi ni nini? Ni ubatizo. Bwana asifiwe. We have to bury the old man. Otherwise akikaa pale bila kuzikwa, ataanza kukusumbua wewe, maana atakurudisha kwa msalaba tena. Praise the Lord. Asema ya kwamba process ya salvation haikuwagi complete until you get baptized. That is what we are calling sound doctrine. Hiyo ndio mafundisho ya msingi. Praise the Lord. Na church, kanisa ambaye haifundishi watu wokovu na ubatizo kwanza wa maji. Bwana asifiwe. Hiyo kanisa haiwezi kuwa healthy. Nasema hiyo kanisa haiwezi kuwa healthy. Maana hiyo ndio ile process Kristo alifanya nini? Alitupatia. Angalia Matthew chapter 28. Matthew chapter 28. The last command that he gave kabla hajapaa kwenda mbinguni. Matthew chapter 28 verse 18. Anasema,
And Jesus came and
and Jesus came and spoke to them saying, all authority has been given to me in heaven and on earth. Si amefufuka sasa. Sasa nasema yale mamlaka shetani alikuwa amepokonya Adam, nimerudishiwa. Sasa ni mimi niko nayo.
Bwana asifiwe. Akawaambia, they have been given the authority in heaven and on the earth. Halo, tuko pamoja sasa? Kwa hivyo akiongea, haongei akipeana suggestions. Anaongea kama mtu ambaye ako na mamlaka. Ni kama tu vile President Ruto akikuja hapa aseme na hii barabara iwekwe lami. Si hapa kuna barabara inaenda mpaka kule mwisho. Akikuja kwa hii kanisa aseme na hii barabara iwekwe lami, hiyo ni agizo amepeana na itawekwa, kwa sababu yeye ni ako na nini? Ako na authority. Mwingine akikuja kama Riggy G aseme hii barabara ya paswa iwekwe lami, unafikiria itawekwa? Kwa nini? Hana authority. Yule ako na authority ni president, na yeye ndiye akisema neno lake ni sheria. Bwana asifiwe. Naye Kristo anasemaje? Authority, nguvu yote ya mbinguni na hapa duniani ni mimi nimepewa, na kwa sababu nimepewa hiyo nguvu, sasa nawaamrisha mfanye nini? Haya, tuendelee. Go therefore. Unaona hiyo? Go therefore. Kwa hivyo yule ambaye anakuambia go therefore, enendeni, hakuambii kama ni suggestion anapeana, hakuambii kama ni wazo mzuri anasema, anasema kama command. Nasikia hiyo? Na ndipo tulisoma katika nini? Mnakumbuka still Luke? Mnakumbuka Luke chapter 6 verse 40 what? 46. Mnakumbuka? Alisema, why do you call me Lord, Lord, and you do not do what I command you? Si ndivyo? Sasa hii ni command moja ambapo alipeana. Akasemaje? Akasema, go therefore, number one, make disciples of all the nations, baptizing them in the name of the Father and of the Son and of the Holy Spirit. After you baptize them, teaching them to observe all things that I have commanded you. And lo, I am with you always, even to the end of the age. Amen. Bwana asifiwe. Hasa nasema sisi tunaongea kuhusu nini? Kujenga kanisa ambapo liko na afya. Si ndio hiyo tunasema? Na nikawaambia kwamba ndio hii kanisa ijengeke na iwe na afya, lazima kwanza tuanze na msingi. Praise the Lord. Na msingi ndio nimewaambia ni mafundisho ambapo yaliyo ya sawa. Maana kama kanisa la Kristo halitajengwa juu ya mafundisho yaliyo ya sawa, hiyo kanisa haitasimama. Gates of hell shall prevail against it. Praise the Lord. Anasema ile kanisa najenga, milango ya kuzimu haitaiweza. Lakini kama ni yeye anaijenga, lazima tuweke msingi ulio sawa. Na msingi ulio sawa ni sound doctrine. Bwana asifiwe. Ndio nikasema ya kwamba lazima, ndio anasema after repentance from dead works, lazima tuingie kaburini kama vile aliingia kaburini. Alipowaambia kuingia kaburini ni kubatizwa, si ndivyo? Na ndipo nawaambia kwamba your process of salvation haiko complete kama wewe bado hujabatizwa na maji mengi. Na kwa nini tunabatizwa na maji mengi? Ni kwa sababu hivyo ndivyo Kristo alifanya. Praise the Lord. Si alienda kwa John na John akambatiza. Na hiyo jina baptism inamaanisha nini? Deep into the water. Mimi ile kanisa nilikuwa nawaambia, nilikuwa wale walinipatia jina John niliye natumia mpaka wa leo. Bwana asifiwe. Nilipelekwa asubuhi moja na mama yangu, maana bado nakumbuka hiyo siku, maana nilikuwa 8 years. Kapelekwa siku moja na mama yangu mbele ya kuhani, tulikuwa tunamuita Bwana siku hizo. Sijui siku hizo wanaitwa nani, nafikiri siku hizo wanaitwa pastors, lakini siku hizo walikuwa wanaitwa Bwana, na walikuanga hawaokoki. Bwana asifiwe. Alikuwanga hawaokoki. Mtu tu ni training amepelekwa, akafundishwa vile atakuwa akifanya mambo ya kidini. Bwana asifiwe, yatosha. Maana anatoka hapo anaingia kwa show, anaenda anafuta sigara, alafu anarudi kwa kanisa kuendelea na mipango ya shashi. Wengi wao walikuwa wanafanya hivyo. Praise the Lord. Sasa huyu bwana pelekwa mbele yake na my mother, nikaulizwa ukitaka kuitwa John ama George?
Akasema ningetaka kuitwa John. Hata sikuwa na sababu kwa nini niitwe John, lakini nilisikia John ni kisauti vizuri kuliko George. Bwana asifiwe. Haya, akachukua maji na bakuli na mkono. Kadipu mkono kwa maji, ilikuwa kwa bakuli. Akakuja akanimwagilia hapa kwa uso. Akasema nimekubatiza leo katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Utaitwa John Njogu Muchoi kuanzia leo. Na nikaitwa hivyo. Mpaka wa leo bado naitwa hivyo. Bwana asifiwe.
Hallelujah.
Lakini hiyo ilikuwa ubatizo.
Hapana.
Ilikuwa nini? It was a religious ceremony ya kunipatia jina ingine. Kuniongezea jina. Actually jina niliongezewa, maana mbele nilikuwa John, nilikuwa John Muchoi. Sasa nikaongezewa jina ingine inaitwa John. Bwana asifiwe. Usiniulize kwa nini sisi hatupatii watu majina tukiwabatiza. Ni kwa sababu, Bwana asifiwe, hiyo ubatizo it is a spiritual process. It's not a physical process. Bwana asifiwe. Hiyo ndio sababu hatuna haja na majina yako, vile ambavyo umeitwa ndio tutakuita. Bwana asifiwe. Si ndivyo? Bwana asifiwe. Bwana, hiyo jina iandikwe kwenye kitabu cha uzima. Maana Yesu aliwaambia John 3:5, unless you are born of water and the Spirit, you shall not enter the kingdom of God. Sisi hatutaki kuona ufalme, tunataka kuingia. Ambia mtu hatutaki kuona ufalme, tunataka kuingia.
Tunataka kuona ufalme, tunataka kuingia.
Bwana asifiwe. Na hii ndio Paulo anasema ya kwamba tusikae tu pale, iwe kila siku hiyo ndio tu tunafundisha, iwe kila siku hiyo ndio tu tunarudia. Yapaswa ukishafundishwa hayo, umetoka msalabani, umeingia kaburini, umefufuka, sasa unatembea katika upya wa maisha. Bwana asifiwe. You are now walking in the newness of life. You have to begin now another process called growth. Bwana asifiwe. Lazima uanze nini? Uanze nini? Sasa ile kasi yenyewe. Tumetoka kwa msingi. Praise the Lord. Na hizo baptism, ukiangalia kwa Bible yako haiongei kuhusu baptism moja, inaongea kuhusu baptism, maana ni mbili. Kuna ubatizo wa maji na kuna ubatizo wa Roho. Bwana asifiwe. Sasa ndio nimesema ya kwamba kanisa ambaye ni healthy lazima iwe na msingi imara, msingi wa kweli. Na hiyo msingi wa kweli nikawaambia tumejengwa juu ya msingi wa manabii na mitume. Bwana asifiwe. Si nimewaambia hivyo? Alafu nikawaambia hiyo msingi is the sound doctrine. Ya kwamba lazima we mwenyewe upandwe katika mafundisho ya kweli. Uelewe ya kwamba kuingia mbinguni hakuna shortcut. Yesu akasema ni mimi njia, ni mimi ukweli na ni mimi uzima. Kama unataka kuingia mbinguni lazima uwe ndani ya Kristo, si ndani ya kanisa. Maana wengi siku hizi ona tu umeleta tairi kubwa, hata ukifanya nini huko nobody will talk to you, nobody will do what? Will question you. Hata kama utaacha mke wako uende uchukue mwingine, kuna mtu atakuuliza swali. Hata kama wewe ni msichana mzuri kama Beatrice, uende uolewe na kijana ambaye hajaokoka, hakuna mtu atakuuliza swali. Mbona mali letewe mama? Bwana asifiwe. Wewe ni msichana mzuri, wewe ni kijana mzuri kama ndugu yetu umeokoka. Hata ukienda huko uokote kama msichana na huko ukalete kanisani, hakuna mtu anakuuliza swali. Bwana asifiwe. Nasema ya kwamba lazima tujenge kwenye msingi ulio sawa kama tunataka kuwa kanisa ambapo iko na afya ya kiroho. Bwana asifiwe.
Amen.
Lazima tujenge kwa hiyo msingi ulio imara. So ndio nasema ya kwamba lazima wewe uanze kuangalia ni hatua gani umechukua tangu ile siku uliokolewa. Ndio Kristo akawaambia msitoke Jerusalem, mngojeni mpaka mjazwe na nguvu. Hallelujah. Acts chapter 1 verse 8. Acts chapter 1 verse 8. Mepata? Unajua alikuwa amemuuliza swali hapo mbeleni.
Si nimewaambia ni hii ndio ile command ya mwisho yeye alipeana. Hii ni ingine. Akawaambia verses 6 anasema, therefore when they had come together, they asked him, saying, Lord, will you at this time restore the kingdom to Israel? And he said to them, it is not for you to know times or seasons which the Father has put in his own authority. But you shall receive what? Power, when the HolySpirit has come upon you, and you shall be witnesses to me in Jerusalem, in Judea, and in Samaria, up to the end of the world. Bwana asifiwe. Ukiangalia katika pale kitabu cha Matthew na Luke, wakati ambapo Yesu alienda kubatizwa na John the Baptist. Bwana asifiwe. Wakati alienda kubatizwa, Biblia inasema ya kwamba John alikuwa amewaambia mbeleni kabla Yesu hajakuja, akawaambia kuna mmoja ambaye ni mkubwa kuliko mimi, ambapo hata viatu yake mimi sistahili kufunga. Yeye ndiye atawabatiza na Roho na moto. Bwana asifiwe.
Amen.
Mnanielewa? Yeye ndiye atafanya nini? Atawabatiza na Roho na moto. Lakini mimi nawabatiza kwa maji ndio mkatubu. Bwana asifiwe. Na ndio naona wakati Kristo amekuja kubatizwa na John, ukisoma sasa chapter 3, Biblia inasema ya kwamba John alikuwa amekataa kwanza, lakini Kristo akamwambia ashiria iwe so that we may fulfill all righteousness. Na yeye akakubali. Wakati alisikia ni haki yote tunatimiza, akakubali. Na wakati alikubali, Biblia inasema nini? Yesu akaingia kwa maji. Wakati alitoka kwa maji, mbingu ikafunguka. Roho akashuka kama nini? Kama njiwa. Na sauti kanena mbinguni ya Baba akisema, huyu ndiye mwana wangu mpendwa ambaye napendezwa na yeye. Bwana asifiwe. Nasema nini? John alikuwa amewaambia yeye ndiye atawabatiza na Roho na maji. Mimi nawabatiza na Roho na nini? Na moto. Mimi nawabatiza tu na maji. Na ndio tunaona katika Acts chapter 2. Biblia inasema kwamba wakati siku ya Pentekoste ilifika, walifanya nini? Wote walikuwa wamegoja. Si amewaambia gojeni Jerusalem mpaka mjazwe na Roho. Na wakaenda Jerusalem kwenye hekalu wakangojea Bwana huko. After 10 days, Roho wa Bwana akashuka juu ya kila mmoja wao kama ndimi za moto. Nasema atawabatiza na moto. Yes, kama ndimi za moto. Nasema nini? Tukiongea mambo ya ubatizo, tunaongea kuhusu ubatizo wa maji na ubatizo wa Roho Mtakatifu wa Mungu. Kanisa ambaye ni healthy lazima iwe na washirika ambaye wameimarishwa katika imani, wameondoka kwenye misingi ya kutubu kila siku. Bwana asifiwe. Wameondoka kwenye misingi ya kasi zimekufa. Kasi zimekufa ni dhambi. Bwana asifiwe. Wameinuka, wamefufuliwa pamoja na Yesu, wanatembea katika ushindi wa msalaba. Bwana asifiwe. Wamefufuliwa, wametembea, wanatembea katika Roho, wamejazwa na Roho Mtakatifu wa Mungu. Bwana asifiwe. Nasema kwamba hiyo ndio msingi, hiyo ndio mafundisho ya msingi ambapo Paulo alikuwa anaongea kuhusu nini in Hebrews chapter 6. Anasema ya kwamba tusiwe tu tunakaa tu pale kila siku ni kuweka tu hiyo msingi, lazima tuanze kukua. Haleluya. Lazima tuanze kukua, tuelekeze nini? Perfection. Na ndio anasema ya kwamba kanisa ambaye ni healthy lazima iwe na msingi ulio imara na msingi wa sawa. Ambia mtu hivyo.
Kanisa ambayo ni healthy lazima ikuwe na msingi.
Ama hamkushika? Mesema kanisa ambayo iko na afya ya kiroho lazima iwe kwanza imejengwa kwenye msingi imara, ambayo ni mafundisho ya kweli. Mambo ya kupanda mbegu haiko kwa nini? Mambo ya kukunywa mafuta haiko huko. Mambo ya kununua vifagio haiko huko. Mambo ya kununua maji haiko huko. Bwana asifiwe. Lazima kanisa iliyo sawa ipandwe kwenye msingi ambaye ni imara, ambapo ni mafundisho ya kweli ya msingi. Praise the Lord. Na hiyo mafundisho ya msingi nimesema repentance from dead works, Bwana asifiwe. Baptism ya maji na baptism ya Roho Mtakatifu wa Mungu. Bwana asifiwe. Tukiwa hivyo, kama msingi wetu sasa uko imara, uko sawa, kukua kiroho itakuwa rahisi sana. Halo?
Hello.
Nasema kukua kiroho itakuwa rahisi sana.
Amen.
Lakini kama bado uko pale kwenye msingi utakuwa namna gani? Niwaulize swali.
Uliza.
Wakati wanaonanga msingi wa nyumba hii za magorofa inaonekananga kweli? Si imeficha kule chini? Haya, pengine nimeenda mbali sana. Ukipanda maharagwe ama mahindi, wakati iko kule chini, wakati jamea, unaionanga?
Hapana.
Siko kule, haionekani. Msingi hauonekani. Kile kinaonekana ni nyumba ambayo imejengwa juu ya hiyo msingi. Na hiyo ndio tunakuja kuongea kuhusu in the afternoon. Bwana asifiwe. Lakini kwa sasa nataka kwanza tukomee hapo. Sema ya kwamba lazima tujengwe kwenye msingi ulio wa sawa kama tunataka kuwa kanisa ambapo iko na afya. We have to be grounded and rooted in the word. Hallelujah.
Hallelujah.
Nimesema nini?
Must be
We have to be what?
Rooted and
We have to be grounded and rooted in the word.
grounded and rooted in the
Maana hivyo ndivyo Biblia inasema. When we are grounded and rooted in the word. Hata mafundisho ya nini ikija, hata kama imeletwa na nani, haitakuondoa kwenye msingi ulio imara pale ambapo umepandwa. Bwana asifiwe. It is very, very important for you to be grounded in sound doctrine. Hallelujah. Ndio nimesema tumejengwa juu ya msingi gani? Wa manabii na mitume, si ndivyo? Na Yesu akiwa is the chief cornerstone. Tusimameni. Thank you Lord. Asante Bwana Yesu. Naona time yetu imesonga. Ikipita hapo na hiyo joto na watu hawajakula, wengine wataanza kulala. Hallelujah. Na sitaki pia wale ambao wanatujoin afternoon wakute bado tunaendelea na ibada.
Hallelujah.
Bwana asifiwe.
Amen.
Amen. Can we lift our hands to the Lord? Ambia Bwana nisaidie kuwa na msingi imara. Asante Bwana Yesu. Baba, nakuinua na kubariki. Ni asante kwa sababu ya neno lako. Asante Bwana kwa kutupenda. Asante Bwana kwa kutujali. Ni asante Bwana Yesu, maana unataka kanisa ambapo iko na afya, na hiyo kanisa wewe mwenyewe ndio unajijengea ukitumia watumishi wako, ambapo Bwana umewainua na ukawapaka mafuta, ukawapatia neema Bwana. Naomba katika jina la Yesu ukatusaidie Bwana, ili kuzuia mmoja wetu ambaye Bwana bado ako katika misingi ya repentance from dead works, O God. How I bless your name, I exalt you, Lord, I adore you. Magnify you, King of glory. Worship you, Lord, and my God. May you help us, dear Father, to be grounded rightly in your word, in the mighty name of Jesus, to be grounded in the sound doctrine, in the mighty name of Jesus. Be exalted, be glorified. You deserve all the praise and all the glory. Thank you, dear loving Master. Baba, tusaidie msingi wetu ukawe imara, msingi wetu ukawe sawa, ndio tukianza kujenga nyumba yetu itapaa, nyumba yetu itaenda juu kutoka utukufu mmoja hadi mwingine. Hakuna mmoja wetu Bwana atakaa mtoto wa kiroho, tutaweza kukua Bwana kwa sababu msingi wetu uko imara. Pokea sifa na shukrani na kuinua na kubariki Bwana, tusaidie Bwana Yesu. Kama uko hapa na hujaokoka, nataka uelewe ya kwamba bado wewe hujaanza. Kama uko hapa na hujaokoka, wewe bado hujaanza. Wewe hata hujulikani, wewe bado ni mgeni. Sisi tulisoma katika Ephesians chapter 2 ya kwamba sisi si wageni tena, sisi wapitaji tena. Sasa wewe bado ni mgeni, wewe bado ni mpitaji. Yesu akikuja sasa unaachwa. Kwa hivyo kama uko hapa na hujaokolewa ama ujui uko na uhakika umeokoka sawa sawa, leo nataka nikuingize katika ufalme. Bwana asifiwe. Leo nataka kwanza uone ufalme, si ndivyo? Nataka uone ufalme by being born again, kumkubali Kristo kama Bwana na mkombozi wa maisha yako. Usiwe wale ambao wanasema kwa nini mnaniita Bwana Bwana na mwafanyi yale ambao nawaagiza mkayafanye. Bwana asifiwe. Kwa hapa na hujaokoka ama uko chua na mambo ya wokovu, inua mkono wako nikuombee katika jina la Yesu.
Ndio ukitoka hapa utakuwa sasa msingi wako uko imara. Si mbegu lazima ianzwe na kupandwa? Yeah, katika wokovu sasa hiyo ndio kupanda. Uko hapa hujaokoka, inua tu mkono wako nikuombee katika jina la Yesu. Praise the Lord. Umeokoka? Mbona mnanyamaza? Nauliza, umeokoka?
Yes.
Wangapi ambao wako na uhakika Yesu akikuja sasa wanaenda na yeye? Inua tu mkono nikuone. Mama yetu ni ama ako ndani ya roho. Praise the Lord. Ameokoka? Na ni wewe nauliza kama umeokoka. Nimeuliza wale wako sure, wewe umenyamaza tu umeangalia chini, lakini ulikuwa kwa maombi. Bwana asifiwe. Hiyo ndio hatua ya kwanza. Hatua nyingine ni uingie kwa ubatizo. Hatua ya tatu ni ubatizo na Roho, ujazwe na Roho. Bwana asifiwe. Sasa kuanzia hapo tunaweza anza kuongea mambo ya kujenga nini? Kujenga ukuta. Bwana awabariki sana. Amen. Karibu sana Pastor.
Tupigie Bwana makofi. Haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe.